Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ni wakati mzuri wa kipindi cha zaka na sadaka, na hivyo nitakwenda kutoa maelekezo machache na kusoma maandiko matakatifu. Kwa wale wote ambao wanatoa matoleo yao kupitia mtandao, mutabonyeza kwenye simu zenu kwenye nyota 148 nyota 48 alama ya reli, alafu utafuata maelekezo, then sadaka yako itapokelewa kanisani. Msimbo wa kanisa letu ni 31222. Sadaka yako itakuwa imefika kanisani na itakuwa imefika conference. Mungu awabariki. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi 12. Biblia inasema, tokea siku za baba zenu mmeanguka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, naam nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu maagizo mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Tufumbe macho yetu tuombe kabla ya kupeleka zaka na dhabihu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni wakati mzuri wa kuleta shukurani. Ni wakati mzuri wa kuleta zaka. Ni wakati mzuri wa kuleta sadaka. Ni wakati mzuri wa kumimina mioyo yetu kwako. Ni wakati mzuri wa kunyenyekea kuleta mazao ya shambani. Ni wakati mzuri wa kuleta mazao ya mifugo yetu. Ni wakati mzuri wa kuleta hazina yako. Baba mbinguni, ukatubariki tunapofanya tendo hili. Kuna wengine wataumia mioyo maana hawajaja nacho kwa kuwa hawakupata. Wape faraja kuu kwamba uko pamoja nao. Na wale waliokuja nacho, endelea kuwabariki na kuwaongezea katika hazina zao, katika mazao yao, katika mifugo yao, katika kazi yao, ili waendelee kuleta na kuleta kama ilivyo agizo lako. Mungu, simama nasi katika ibada hii ya sadaka, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Uanze na Yesu tu, kusema kwako. Tazame.
Safari ya wokovu hupitia milima, mabonde, mashimo na mwinuko.
Wakati mwingine unakata tamaa, mtazame Yesu akuongoze. Mtazame Yesu akuongoze. Wakati mwingine unakata tamaa, mtazame Yesu akuongoze. Mtazame Yesu akuongoze. Na siku yako uanze na Yesu tu, kusema kwako useme na Yesu tu, hatua zako tembea na Yesu tu, maisha yako kabidhi kwa Yesu tu. Mtazame Yesu akuongoze. Mtazame Yesu akuongoze. Na siku yako uanze na Yesu tu, kusema kwako useme na Yesu tu, hatua zako tembea na Yesu tu, maisha yako kabidhi kwa Yesu tu. Mtazame Yesu akuongoze. Mtazame Yesu akuongoze.
Mwisho wa safari ni ushindi mkuu, tukiwa naye Mwokozi wetu Yesu.
Tutakaa na Yesu kwenye meza ile ndefu, tukiimba wimbo wa washindi, tukiimba wimbo wa washindi. Tutakaa na Yesu kwenye meza ile ndefu, tukiimba wimbo wa washindi, tukiimba wimbo wa washindi. Na siku yako uanze na Yesu tu, kusema kwako useme na Yesu tu, hatua zako tembea na Yesu tu, maisha yako kabidhi kwa Yesu tu. Mtazame Yesu akuongoze. Mtazame Yesu akuongoze. Na siku yako uanze na Yesu tu, kusema kwako useme na Yesu tu, hatua zako tembea na Yesu tu, Mtazame Yesu akuongoze.
Basi Mungu na akubariki kwa kuleta zaka na sadaka, na Mungu na yabariki matoleo haya katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize fungu kuu linatoka Yeremia 29 mstari wa 11, nalo linasomeka kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Narudia. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana awabariki sana.
Washiriki tusimame na ule wimbo namba 36.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Kwa heshima mbele za Mungu, niwasihi tutafute mahali tunapoweza kusujudu tunapokwenda kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mkuu, tunakushukuru kwa namna pekee sana asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya wema ambao umetutendea katika maisha yetu. Umekuwa mwema katika mikutano hii ya Injili mahali hapa Buswelu, ukiendelea kuwatumia watumishi wako. Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Leo tena tunakuja mikononi mwako Bwana, kwa kuwa umekubali tumalize na kufikia kilele hiki katika ushindi mkuu. Tunamweka mikononi mwako mwinjilisti Mohamed Mgase kwa namna pekee sana, kwa kadri ulivyoendelea kumtumia, leo tena kamtumie sawasawa na mapenzi yako. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Wale waliokuja na mahitaji mbalimbali kupitia neno la leo, kila mmoja akapone kwa jina la Yesu. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Baba wa mbinguni, tunaleta haja za mioyo yetu. Utubariki, ututakase, utuelekeze kufanya na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Na hitaji letu kubwa, baada ya neno lako kuwa limehubiriwa katika ulimwengu mzima, na Yesu unapokuja mara ya pili, mkutano wote katika kanisa lako mahali hapa leo, tunaomba tukuone katika ufalme wa mbinguni. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa, maana ndivyo tunavyoomba tukiamini umesikia, kupitia katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu.
Azimio lile la wokovu karibu sana litatimia. Tutamuona Yesu akija taratibu kuwachukua wale washindi. Tutamuona Yesu akija taratibu kuwachukua wale washindi. Bwana wangu nakuomba, nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safarini. Bwana wangu nakuomba, nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safari. Oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu. Oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu. Hadi katika kiti cha enzi tutafika na kukizunguka, watakatifu wote na malaika wote tutaimba wimbo wa ushindi. Watakatifu wote na malaika wote tutaimba wimbo wa ushindi. Bwana wangu nakuomba, nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safarini. Bwana wangu nakuomba, nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safari. Oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu. Oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu. Tutauona Yerusalemu ule Yesu ameuandaa, mji uliopambwa kwa vito vya thamani, ni makao ya wale washindi. Mji uliopambwa kwa vito vya thamani, ni makao ya wale washindi. Bwana wangu nakuomba, nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safarini.
Nipe nguvu za ushindi, niwezeshe niwe pale kwenye wingu safari, oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu. Oh safari, oh safari, oh safari, hadi kwake Baba wa mbinguni. Tutaimba, tutaimba, tutaimba utukufu wake Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shangwe ya furaha kuu. Buswelu 2022. Nina kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa upendo wake mkubwa ambao ametupatia na kutupa uhai siku hii ya leo. Ni kwa sababu ya upendeleo, lakini pia upendo wake ndio maana tunaishi hata sasa. Napopata nafasi ya kuiona siku moja na kuiona siku nyingine, jua kwamba si kwa jitihada zako, bali ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ambao ni mkuu sana katika maisha yetu. Nina kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai siku hii ya tarehe 8 ambayo tungali tukihitimisha rasmi mikutano hii ya shangwe ya furaha kuu ambayo imedumu kuwa pamoja nasi toka tulipoanza mpaka sasa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Lakini zaidi ni kwa ajili ya wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu wengi jana waliweza kubatizwa na leo mchana tutashuhudia wakikaribishwa rasmi kanisani, kwa sababu tayari ni washirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni baada ya kubatizwa. Kwa hiyo Mungu awasaidie mkadumu katika imani, lakini zaidi ya yote tukivipiga vita vya imani hata tutakapofika salama. Lakini pia ni shukuru kwa waimbaji wote na watumishi wa Mungu ambao wametuhudumia hapa kwa siku zote. Binafsi nimebarikiwa nao na nimejifunza mengi pia kutoka kwao, kutoka kwa Mwinjilisti Filipo pamoja na mama ambao wamekuwa wakitufundisha juu ya masomo muhimu ya familia, lakini pia unabii na hata kwaya. Na katika siku hii ya leo naona kwaya zilizopendeza sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoimba hapa duniani, twende tukaimbe na kule mbinguni ule wimbo wa washindi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Mahubiri TV pamoja na Power Request na pamoja na pia redio ya Power Request, Mungu awabariki sana mnaotupata mahali popote. Bwana akawapatie haja za mioyo yenu. Binafsi nina furaha sana kwa sababu ni kwa neema ya Yesu. Napoona unapata nafasi unaiona siku nyingine, halafu tena unaiona nyingine. Kwa hiyo ni moja katika muujiza wa pekee sana. Nimshukuru na mchungaji wetu wa mtaa huu wa Buswelu. Tumekuwa bega kwa bega, tumefanya kazi kubwa, wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla. Bwana aendelee kuwanyeshea mvua ya baraka. Na mnapotumika shambani mwake, basi naye yeye atumike katika maisha yetu pia.
Kabla ya kuangalia somo la mchana wa leo na kukaribisha tuweze kuomba kwa ajili ya somo ambalo liko mbele yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, unaishi milele zote. Wewe ni Mungu na sisi ni watoto wako. Tunakuja miguuni pako tukiwa na furaha kuu sana kwa kutupa uhai wa kuja hapa leo tena. Lakini katika ibada ya leo kuna namna ambavyo tunaenda kukugusa kupitia maombi yatakayofanywa na watumishi wako. Kuna namna ambayo unaenda kutugusa kupitia huduma mbalimbali ambazo zinaenda kubadilisha maisha yetu, kufungua maisha yetu, lakini kutupa mwanzo mpya wa imani wenye ushindi ndani yake. Ndivyo ninavyoamini utatenda. Sasa mimi niliye mwanadamu, funika ubinadamu wangu, lakini Yesu kawe hai ndani yangu, ili kila nitakalosema likaguse na kuponya maisha ya watoto wako. Ndivyo ninavyoomba na kuamini katika jina la Yesu. Amin. Katika muda huu tena nimechagua kujifunza pamoja nawe, wakati nikifikiria ni somo gani ambalo tunaweza kujifunza na tukawa karibu na Mungu zaidi. Kwa namna pekee nikaguswa kushiriki nawe somo ambalo linasema mpe Mungu nafasi nyingine kupitia sadaka yako. Mpe Mungu nafasi nyingine kupitia sadaka yako. Na kwa nini mchana wa leo tuangalie somo kama hili? Na kwa nini tuangalie kwamba tunatakiwa kumpa Mungu nafasi nyingine? Ninajaribu kuzungumza na watu ambao katika maisha yao wamekuwa watu wa maombi sana. Kuna baadhi ya vipaumbele ambavyo mara nyingi tumekuwa tukiviombea. Na ukifuatilia familia nyingi zina baadhi ya vipaumbele ambavyo mara kwa mara wanaomba kwa ajili ya vipaumbele hivyo. Na imani kabisa wengi tulio hapa, kuna baadhi ya vipaumbele ambavyo umeviombea sana. Na majuma ya maombi yanapofanyika, unachukua vipaumbele hivyo na kuviweka kwenye boksi la maombi mara kwa mara. Na huenda ni miaka mingi sana umeomba juu ya hitaji fulani katika maisha yako. Unaweza ukawa ni zaidi ya miaka mitatu unaandika tu mambo na kuweka kwenye maboksi ya maombi, lakini unafika mahali inakuja roho ya kukata tamaa. Mbona jambo hili nimeliombea sana? Nimeomba juu ya kazi kwa muda mrefu. Nimeomba juu ya biashara kwa muda mrefu. Nimeomba juu ya imani yangu kwa muda mrefu. Nimeomba juu ya familia kwa muda mrefu. Nimeomba juu ya kupata kibali kazini kwa muda mrefu. Lakini ni kana kwamba unaona maombi yako hayajajibiwa. Lakini katika mchana wa leo natamani ujifunze jambo muhimu sana: kumpa Mungu nafasi nyingine kupitia sadaka. Lakini kuna baadhi ya mambo ya muhimu kabla hatujaangalia somo hili unapaswa kuyafahamu. Mara nyingi sana si vile tutakavyoomba tutajibiwa vile ambavyo tunatamani sisi kujibiwa. Kuna muda unaweza ukaomba juu ya jambo fulani. Labda tuchukulie ni kijana anaomba juu ya kupata mwenzi wa maisha. Na kijana huyu kwenye tageti zake kuna mtu ambaye anamtazama kabisa kwamba huyu anafaa kuwa msaidizi kwenye maisha. Kwa hiyo unamweka kwenye maombi tena ya kufunga na kutoa sadaka. Lakini kuna namna Mungu anavyomtazama yule ambaye wewe umempa kipaumbele. Mungu anapoangalia anasema, mbona huyu anaomba kupewa kitu ambacho mimi Mungu ninapotazama hastahili kuwa na huyu. Ingawa shauku yake ni kuwa naye, lakini Mungu anapotazama kule mbinguni anaona yeye si sahihi kwako. Na Mungu anatoa majibu kwa namna ya tofauti. Kuna muda unaweza ukawa unaomba juu ya mtu fulani, Lakini Mungu analeta mtu mwingine fulani karibu na wewe. Lazima pia unapoomba zingatia, uwe na masikio ya kuisikia sauti ya Mungu kupitia Roho wake. Bwana asifiwe. Kwa kuna namna tunaweza tukawa tunahitaji sisi Mungu atutendee kwa kadri sisi tunavyotamani. Kuna muda unaweza ukawa unaomba kazi na unadhani ile ofisi inakufaa kabisa, lakini Mungu anapoangalia anasema ni kweli unaomba juu ya ofisi hii, lakini mimi ninapotazama sioni kama unastahili kuwa hapa. Lakini mchana wa leo hebu tuangalie kumpa Mungu nafasi nyingine kupitia sadaka. Lakini sadaka ni nini? Maana ni neno ambalo ni maarufu sana, tunalifahamu sana. Sadaka inaweza ikawa na tafsiri nyingi sana, lakini tafsiri sahihi na ya maana sana, sadaka ni kitu kinachoonyesha upendo kati ya Mungu na mtu wake. Sadaka ni kitu ambacho kinaonyesha utayari wako wa kumsikia Mungu na kumpatia bila kuwa na manunguniko moyoni, au kumpatia bila kuwa na hoja moyoni. Unampatia kwa moyo wako wote. Kuna baadhi ya watu ambao ni muhimu kujifunza kwao. Tunapoona Ibrahimu, tendo alilofanya la kumchukua Isaka na kwenda naye mlimani lilionyesha upendo kati ya Mungu na Ibrahimu, na Ibrahimu akaonyesha kumsikia Mungu sana. Yaani Ibrahimu alimsikia Mungu zaidi ya mara moja. Mungu alisema mara moja na Ibrahimu akasikia zaidi ya mara moja. Lakini Ibrahimu alijihakikishia kwamba sauti iliyosema nami ni sauti ya Mungu. Ibrahimu alipopata uhakika kuwa ni sauti ya Mungu, hakuwa na hofu juu ya kumtoa Isaka. Akamchukua mwanaye na akaenda naye. Akafika mahali Ibrahimu akaona hawa watumishi wangu wanaweza kunizuia kutimiza kusudi la Mungu. Akawaacha mahali fulani, naye akapanda na Isaka juu ya mlima. Isaka akaambiwa na baba yake, unajua wewe ndiye nimeambiwa nikutoe sadaka leo. Isaka hakupinga, akamwambia baba, fanya kama vile Bwana alivyokuagiza. Ibrahimu akamfunga mtoto wake vizuri na kumweka juu ya madhabahu. Unajua Mungu alikuwa anaona kama ni utani. Alikuwa anadhani hivi Ibrahimu atafanya kweli au ataishia njiani? Ibrahimu anaendelea na maandalizi. Mungu anaona Ibrahimu anamuandaa Isaka kuwa sadaka. Bado Mungu anaona kama Ibrahimu kuna mahali atagairi. Lakini Ibrahimu anaandaa kisu chake vizuri. Ule muda Ibrahimu anatekeleza na Mungu akiona moyo wake, akamwita Ibrahimu, akamwambia, sikiliza Ibrahimu, shida yangu mimi sio damu ya mtoto wako, ila shida yangu nilitaka kuona unanipenda kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotafuta mimi ni ile dalili ya upendo kwamba wewe Ibrahimu uko pamoja nami, unanipenda na unanisikiliza. Hiyo ndiyo pointi ya msingi Mungu ambayo alikuwa na shida nayo. Akamwambia basi kuna mwanakondoo, kwa sababu ilikuwa ni lazima utoe sadaka, mchukue mwanakondoo umchinje. Mara nyingi upendo bila matendo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali unaposikia maneno ya upendo na hakuna matendo, hapo hakuna upendo halisi, kuna upendo bandia. Lazima ujifunze kuufahamu upendo halisi uliochanganyika na matendo yanayoashiria upendo. Acha nizungumze na vijana. Kama una mchumba wako ambaye toka mmejuana mpaka leo hata bando kwenye simu hakuwekei, ni mwaka wa 3 sasa, piga chini, unapoteza muda. Bwana asifiwe. Yaani piga chini. Na wakati huo anakutumia message ndefu kama gazeti, hajui vocha unatoa wapi, Hajui umepambana vipi kuipata, lakini yeye ni message tu anaandika ndefu ndefu. Vocha hakutumii. Ukimwambia una shida fulani anakuuliza kwani mama anasemaje? Huyo unapoteza muda. Maana Mungu mwenyewe anataka upendo wenye matendo. Sadaka inaonyesha upendo kati ya Mungu na mtu wake. Alichotafuta Mungu kwa Ibrahimu ni lile tendo la upendo la kuto kumzuia mtoto wake kumtoa sadaka. Sadaka inaonyesha upendo kati ya mtu na Mungu. Katika mchana wa leo ninapendekeza kutumia sadaka kwanza kumpa Mungu nafasi nyingine. Leo mwambie Mungu, nimeomba sana, nimekulilia sana juu ya ugonjwa fulani, nimekulilia sana juu ya hitaji fulani, lakini leo mwambie wazi, nakupa nafasi nyingine na sadaka na kutolea ili ujibu na kutenda sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafahamu. Mungu anachotafuta katika maisha yetu, anataka tufahamu kwamba yupo na anatenda matendo makuu sana. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, 80% ya utakachosoma ndani ya Biblia utasoma Mungu akijidhihirisha namna alivyotenda matendo makuu tangia zamani. Ndio maana unaposoma Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu anajifunua kwa Musa akimwambia jinsi alivyoumba kwa siku sita. Yaani Mungu anatamani ujue dunia ilikuwa ukiwa, lakini yeye ndiye muumbaji. Mungu hakunyamaza alivyoumba, kwa sababu ni kawaida ya Mungu kusema ili tufahamu matendo makuu aliyotenda. Lakini ili ufahamu, Mungu anaweza kuumba kitu mahali pasipo na kitu. Mungu anataka ufahamu anaweza kukushindia mambo mengi. Ndio maana ukisoma Biblia utaona visa vya Goliath pamoja na Daudi, ambaye Daudi alimuua Goliath. Kwa nini kimeandikwa? Ni ili tufahamu Mungu anaweza kupigana kwa ajili ya maadui zetu kwenye maisha yetu. Ukiangalia visa vingi, Mungu anaonyesha namna alivyovusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Mungu hakutaka kunyamaza, maana alitaka tufahamu kwamba Mungu anatutoa utumwani, lakini pia anatuelekeza kwenye ushindi zaidi. Mungu alitaka tufahamu wazi kwamba anaweza kutenda matendo makuu na ya ajabu sana. Ndio maana kuna visa vingi kwenye Biblia. Maana Mungu anajifunua kwetu kama Mungu anayejibu na Mungu anayesikia. Mungu anajieleza wazi. Mungu anajipambanua kwa watu wake kwamba yeye ni muumbaji. Pamoja na uumbaji, alimuumba mwanadamu kwa sura, lakini pia alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo basi, tunapoishi katika maisha haya, ni lazima tufahamu fika kwamba tunaye Mungu anayetenda matendo makuu. Somaji, nisome kile kitabu cha Zaburi. Kile kitabu cha Zaburi sura ya 139 na ule mstari wa 16. Zaburi 139 na ule mstari wa 16. Biblia inasemaje?
Maandiko yanasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ndiyo. Mungu ana kanuni ya kuona kitu kabla hakijatokea. Na Daudi anaandika kitu kikubwa sana. Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Mungu alikuona wewe kabla hujazaliwa. Mungu alikuona wewe kabla baba na mama hawajafunga ndoa na sisi tukazaliwa. Mungu aliona kabla. Na hii inajidhihirisha katika uumbaji. Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu, alichokifanya ni kuhakikisha anaandaa mazingira ya mwanadamu kuishi. Na kanuni ya Mungu, Unapoona kuna tukio limetokea maishani mwako, sio kwamba limetokea hapo, lakini limetokea kabla hujaliona na kabla halijatokea. Na ndio maana shetani yeye alikuwa malaika kule mbinguni. Tena Biblia inasema alikuwa kerubi afunikae. Na shetani anafahamu vizuri principle anayotumia Mungu. Mungu ana kawaida ya kuandaa tukio kabla halijatokea na kuwa tukio. Ndio sababu Paulo anaandika katika nyaraka zake nyingi, anatuambia juu ya kuvaa silaha. Maana kwenye maisha yetu kuna mahali shetani anaweza akaandaa tukio kabla hujafika kwenye ile siku. Shetani ameandaa tukio, na anafanya hivyo kwa sababu anaiga kile anachofanya Mungu, shetani naye anaiga. Kwa hiyo Mungu anapoandaa matukio mema kabla halijatokea, Mungu anachofanya analiandaa kabla halijaja. Ndio maana Zaburi anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Yaani rafiki yangu unayenisikiliza, Mungu alianza kukuona kabla hujazaliwa. Macho yake yalianza kukuona. Ni lazima ufahamu kwamba Mungu anaandaa kila kitu chema kwa ajili ya maisha yako. Hebu endelea kusoma hapo rafiki yangu.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
siku zilizoamriwa
Siku zilizoamriwa
kabla hazijawa bado.
kabla hazijawa bado. Daudi kuna kitu kikubwa sana anazungumza. Daudi wakati anaandika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 139, tayari alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ameshaandika vitabu vingi sana. Lakini wakati anaandika sura hii ya 139, ndipo Daudi anagundua kitu cha ajabu sana. Anagundua kabla hajazaliwa macho ya Mungu yalimuona. Lakini anagundua kwamba kabla kitu fulani hakijatokea maishani mwake kiliandikwa chuoni. Yaani kuna mahali Mungu aliandika. Kwa kabla hayajatokea Mungu amepangilia. Lakini anasema siku zote zilifungwa. Lazima ujue kwamba maisha yetu pia kuna mahali yanafungwa kwa muda maalum. Ndio sababu mhubiri anasema mtumikie Mungu katika kipindi cha ujana wako kabla hazijaja siku zilizo nini mbaya. Ina maana maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye muda, na ule muda unapopita hauwezi kurudi nyuma tena. Ndio maana mtoto wa siku moja mpaka miaka 5 ili alale unambembeleza. Lakini mtoto wa miaka 5 mpaka miaka 18 ili alale ni amri. Yaani hapa hakuna mtu anayeweza akabembeleza mzee mzima kwamba lala nikupe pipi. Yaani mzee kama huyu akikutwa sehemu, huenda akili zimeingia mafuta. Maana kila kitu kimefungwa kwenye nini? Muda. Kuna muda utabembelezwa, lakini kuna muda utalala kwa amri. Na hata kama hakuna amri, wewe mwenyewe utaona sasa natakiwa kulala. Maana muda unapopita haurudi nyuma tena. Daudi anasema kabla sijazaliwa macho yako yaliniona. Nazungumza na mama mmoja ambaye yuko hapa, ambaye anapita kwenye pito fulani. Nataka nikwambie rafiki yangu, kabla Mungu hajakuumba alikuona na anaona. Sio kwamba haoni mapito unayopitia, lakini kuna jambo moja la muhimu sana. Yuko Mungu anayejua kubadilisha yale yasiyotupa furaha na tuweze kupata furaha. Macho yalituona kabla hatujaumbwa. Mungu ana mpango na maisha ya watoto wake. Mungu ana kanuni ya kuandaa mazingira kabla hatujafika katika yale mazingira. Kuna siku zimeamriwa kwenye maisha yetu. Mapito magumu lazima ufahamu yana mwisho. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Biblia inasemaje?
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
Maana nayajua mawazo ninayoyawazia nyinyi,
Mungu anasema mimi ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, ndiyo asema Bwana.
asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Jambo la kwanza, Mungu anatuwazia mawazo ya amani, namba moja, ndiyo.
wala si mabaya,
Mungu hatuwazii mabaya kabisa kwenye maisha yetu. Endelea.
kuwapa ninyi tumaini
Kuwapa ninyi tumaini
siku zenu za mwisho.
siku zenu za mwisho. Mungu anasema mimi ninawawazia mambo mema, siwazi mambo mabaya kwa ajili yenu. Anawaza mema. Wakati nasoma andiko hili nikawa nafanya uchunguzi. Wakati Yeremia anaandika andiko hili alikuwa wapi? Wakati Mungu anasema na Yeremia kupitia kitabu hiki cha Yeremia sura 29 mstari wa 11, Mungu anazungumza na taifa la Israeli wakiwa utumwani katika nchi ya Babeli. Walikuwa utumwani. Ndio Mungu anazungumza na Yeremia kwamba mimi nawawazia mambo mema. Ukisoma sura ile 25 inaainisha kwamba Mungu alikuwa na kanuni. Taifa la Israeli wakitenda dhambi anawaruhusu wanaenda utumwani. Na wakienda utumwani wakimlilia Mungu tena, Mungu anawatoa utumwani anawarudisha nyumbani. Kwa mara nyingi Israeli ilienda utumwani mara kwa mara, kwa sababu wakitenda dhambi tu Mungu aliandaa watu wa mataifa kuwarejesha kwenye njia. Ndio maana utakuta walikwenda kwa Wafilisti, walikwenda Babeli na sehemu mbalimbali ambazo walienda walipotenda dhambi. Sasa Mungu anazungumza na Yeremia wakati Yeremia akiwa utumwani pamoja na taifa la Israeli, na walikuwa kule kwa muda. Mungu alisema watakaa miaka 70, lakini ilipofika mwaka wa 8 Mungu akamwambia Yeremia, japo mpo utumwani, lakini mimi nawawazia mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna utumwa, japo kuna mateso ya utumwa, lakini ukweli ni kwamba Mungu anawaza mema. Japo kwenye maisha yako kuna maumivu, japo kwenye familia yako kuna changamoto, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakuwazia mema. Mazingira uliopo yasiondoe nafasi yako kwamba Mungu hakupendi. Mungu anamwambia Yeremia, waambie watakaa hapa miaka 70 na sasa ni miaka 8 imepita. Japo mpo utumwani, lakini nawawazia mema. Lazima ujue kwamba Mungu ana mawazo mema na maisha yako. Lazima ujue kwamba Mungu ana mpango na maisha yako. Ipo siri unatakiwa kugundua. Gundua kwamba Mungu ni furaha na chanzo cha uzima wako. Kuna watu wanapovumilia sana, wanapoona kana kwamba Mungu amechelewa kujibu, inafika mahali wanakata tamaa. Wanasema huyo Mungu yuko wapi? Mbona hatumuoni akijibu? Ngoja nikuambie mchana wa leo, japo kuna utumwa maishani mwako, lakini Mungu anakuwazia mema. Mpe Mungu nafasi nyingine kupitia sadaka yako. Unajua shetani ni mjanja sana. Akishaona kwamba Mungu amechelewa kukujibu, anakupa mawazo plani B. Na anakuja mtu anakuambia, rafiki yangu, twende nikupeleke kwa fundi. Sio fundi baiskeli wala fundi mbao. Anakupeleka kwa mganga. Ifika kwa mganga, kwanza mganga mwenyewe ukimwangalia, ye mwenyewe ni tatizo kuliko tatizo lako. Yaani tu kwa kumuona, kama amevaa kanda mbili zimerudi nyuma nchi 5 na imetoboka imefungwa na waya, eti ndio mganga anaenda kuondoa matatizo yako. Sikilizeni waambie, huu nao ni utumwa. Yaani wewe unaenda kwa mganga, ukimwangalia mwenyewe tu ni tatizo. Badala uende miguuni pa Mungu, unaenda kwa mganga. Anakuambia sasa, ili nikusaidie matatizo yako, niletee mchele kilo 10, tatambikia mzimu. Kilo 10 hajala wali siku nyingi na watoto wake, ameshapata bajeti ya siku 5 kusukuma sukuma maisha. Afu niletee jogoo mweusi. Hivi nani alishaikula nyama ya kuku nyeusi?
Sema ukishaniletea hiyo matatizo yako yote yameisha. Zawadi unayopewa ni kahirizi. Ila hapa hakuna mwenye hirizi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wewe na hirizi, nani mlinzi wa mwenzake? Hebu tuzungumze ule ukweli, twende mbele turudi nyuma. Siwe kila saa unajipekua hivi kahirizi kamo au kamedondoka. Bado kamo. Nani anamlinda mwenzake? Ni bora hirizi ingekuwa inalinda watu, ingekuwa inatembea juu kama drone hivi. Inatembea na wewe kila unapoenda ungejua kweli hapa na mlinzi. Huo ni utumwa wa dhambi. Yuko Mungu ambaye mchana wa leo anatamani kwa maombi ya watumishi wa Mungu arejeshe kila kitu maishani mwako. Mungu anamwambia Yeremia, ninawawazia mambo mema. Mungu anatamani maisha yetu yarudi katika position ya kwanza, kama jinsi Mungu alivyotuandikia. Anatamani tuwe waaminifu, tuwe waadilifu na tuisikie sauti yake yeye peke yake. Mmoja katika watu ambao kwenye maisha yao waliweza kutoka utumwani kwa imani na wakategemea sadaka ni watu wengi sana ambao hata leo bado, hata kama hawapo, bado wangali wanaishi. Kuna mtu anaitwa Henoka. Hatusomi Henoka habari zake kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu alitoa kulingana na jinsi Mungu anavyotaka. Mungu alikuwa na shida na damu kwa sababu dhambi imeingia, ilikuwa ni lazima damu imwagike. Lakini Kaini yeye hakuelewa hilo, akaenda akachukua nyanya chungu na parachichi akapeleka kuwa sadaka. Lakini Mungu alikuwa hana shida na parachichi wala nyanya chungu. Mungu alikuwa na shida ya kuona damu, ili mwanadamu ajue kwamba dhambi ni mbaya kiasi kwamba ile dhambi iligharimu damu ya mnyama asiye na hatia, alikufa. Na Mungu alipoona Kaini amefanya vizuri, Mungu akaikubali sadaka yake. Katika mchana wa leo kuna watu ambao Mungu anaenda kukubali sadaka zao. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwarejeshea kila walichopoteza. Kuna watu ambao Mungu anaenda kubadili historia yao kupitia siku na mchana wa leo. Sikiliza, hii itakusaidia. Mara nyingi sana shetani ameweka matatizo mbele yetu na kutuonyesha kwamba Mungu hawezi kutusikia na kutukatisha tumaini kabisa la kumtegemea Mungu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anataka atutendee kwa hiari yetu sisi wenyewe. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mtaji, na mtaji aliyompa ni akili. Akamwambia, sikiliza mwanadamu, kula matunda mahali popote upendapo, lakini matunda ya mti huu usile wala usiyaguse. Lakini Hawa katika kutembea tembea mitaani, na hapa sasa ndio tunarudi kule kwa wanandoa. Bwana asifiwe. Madhara ya kila mmoja kwenda peke yake peke yake. Kuna ndoa nyingine ziko hapa, hata kanisani hawakai pamoja. Wakikaa pamoja ni jiografia tu imekosea. Usidhani wanapendana, ni jiografia tu. Lakini nyumbani wameondoka, wasalimiani, hawaongei. Baba akaondoka nyumbani, anakuja hapa kanisani, matusi chungu zima, ila Buswelu hawapo. Wote hapa tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Utakuta baba ana Biblia kubwa ya Agano la Kale na Agano Jipya. Amebeba na lesoni ya robo mbili. Amebeba na kanuni ya kanisa ingawa sio mzee wa kanisa. Amebeba na kitabu cha Tumaini Kuu. Yaani kanisani ana mzigo wa vitabu lundo. Lakini nyumbani haongei na mke wake, haongei na mtoto wake. Tuache hayo mambo. Yesu anataka twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka tubadilike. Anataka tufanane na yeye. Maana kuna saa baba anaweza akapangwa kuhubiri siku ya Sabato, kwa jinsi mama anavyomjua moyoni anasema, hey, wadanganye au wajinga. Si unajua kina mama wanavyosema. Yaani anakuangalia unavyohubiri, unavyozungumza, afu anapiga picha, anabaki tu kusema wewe wadanganye tu. Lakini Mungu anatuwazia mambo mema. Amos sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia inasemaje? Amos 3 na ule mstari wa 7.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Amos 3:7.
Ndiyo.
Hakika Bwana Mungu Hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ehe. Ndiyo. Amosi anasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia siri watumishi wake. Moja katika kitu natakiwa kumwomba Mungu akufunulie siri unazotakiwa kuzijua kwenye maisha yako. Yaani inamaanisha hivi, umwambie Mungu akuweke wazi wewe unatakiwa kuwa nani, unatakiwa kufanya nini, na Mungu atakufunulia, maana anasema huwafunulia siri watumishi wake. Ndio maana Biblia inasema katika nyakati za mwisho, Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo kwa baadhi ya watu, lakini Agano Jipya Biblia inasema Roho Mtakatifu atamwagwa, wana wenu, binti zenu wataota ndoto, watatabiri, wataona maono. Kwa hiyo kama Mkristo unayo fursa ya kuzungumza na Mungu na Mungu azungumze na wewe juu ya hatima ya maisha yako. Kwa na rafiki yangu mmoja katika kuzungumza zungumza akaniambia, unajua mimi katika maisha yangu huwa mimi sijui Mungu amenipangia nini. Ni rafiki yangu sana, sasa hivi yuko pale Musoma. Tulikutana miaka mingi kidogo. Wakati tunazungumza nikamwambia muombe Mungu atakufunulia kwamba unatakiwa kuwa nani. Tena ni rafiki yangu sana, hata nikimtaja alishaniruhusu kutumia hicho kisa. Anaitwa Francis Magesa, yuko pale Musoma mjini. Yule bwana baada akaniambia ikabidi afunge. Akafunga kwa siku kama 5. Alafu baada ya hapo akaendelea na shughuli zake. Siku moja kanisani kwao wakawa wanaandaa mahubiri ya hadhara. Mhubiri aliyetakiwa kuhubiri akatoa udhuru. Wakatafuta mwingine akatoa udhuru. Wakatafuta mwingine akatoa udhuru. Sasa baadaye siku zinaenda, mtu mmoja akamwambia, lakini mbona wewe tunaona unaweza ukahubiri? Akasema, lakini sijawahi. Akasema unaweza. Wakampanga ile effort, akaenda akahubiri. Alipohubiri akanipigia simu akasema, sikujua kama nitakuwa mhubiri mzuri kiasi hiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mpaka leo hii ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vingine utaviona kwa sababu utazungumza na Mungu akuonyeshe kuwa wewe ni nani. Mungu hujifunua kwa watoto wake. Mungu husimama na watoto wake. Usiumizwe na magumu unayoyaona, bali furahi kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Usiumizwe na magumu ambayo unapitia, kwa sababu Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Usiumizwe na lolote, kwa sababu Daudi anaandika anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Usiumizwe na hayo yote, kwa sababu Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna sababu nyingi za kuchagua kuwa jasiri katika maisha yako, kwa sababu Mungu tunayemtegemea ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anayetawala, ni Mungu anayeishi milele zote. Natamani kumaliza kwa kuwaambia, usimcheke mtu yoyote anapokuwa kwenye pito lolote, maana Mungu anaweza kubadili maisha yake ndani ya siku moja. Kwa leo unaweza ukaona mtu ukamdharau sana. Leo unaweza ukaona mtu anapita kwenye pito fulani ukamdharau sana. Lakini habari njema ni hii, Mungu anaweza kubadili majira wakati wowote. Na ukashangaa Mungu anabadilisha maisha ya familia ambayo hukutegemea. Familia hiyo iko hapa, mtu huyo yuko hapa. Unajua mzee Ibrahim alipovumilia sana, alipovumilia kupata mtoto, akaona mbona Sara anachelewa, mbona Ibrahimu anawaza, mbona Sara anachelewa. Ibrahimu akafikiria sana. Na unajua Sara akamwangalia mme wake, akaona kana kwamba ana msongo na mawazo sana. Akamwambia Ibrahimu, sikiliza, mimi nakuruhusu kwa sababu nimezeeka, basi Hajiri huyo hapo. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Bado akarudi kwa Ibrahimu akamwambia, sikiliza Ibrahimu, Mimi nitakupa uzao kwa Sara. Akazaliwa Isaka, ambaye leo kutoka kwenye uzao wake amezaliwa Bwana Yesu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu huu. Ngoja nikusaidie hiki rafiki yangu. Usiangalie ni muda gani umekaa kwenye hilo jaribu. Usiangalie ni muda gani umekosa amani. Usiangalie ni muda gani ndoa yako imekosa furaha. Usiangalie ni muda gani umesemwa vibaya. Usiangalie ni muda gani umedumu kwenye hiyo biashara. Usiangalie muda, bali angalia Yesu anayeweza kubadili maisha yako. Katika siku hii ya leo tunaenda kumuita Mungu, na hakika atajibu, kwa sababu yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeye ni Mungu ambaye amekuchora katika viganja vya mikono yake. Yeye ni Mungu ambaye hawezi kukusahau, maana anasema sitawasahau ninyi kamwe. Habari njema ni hizi, Mungu hawezi kukusahau. Amekuchora kwenye mikono yake. Akiangalia mikono yake anakuona wewe. Sikiliza, hii itakusaidia. Acha watu waseme, lakini wewe kaa miguuni pa Bwana. Acha watu wakutathmini wanavyoweza, lakini kaa miguuni pa Bwana. Acha watu wanyoshe vidole kwenye macho yako, usijibu, kaa kimya, maana wakati wa Bwana utafika na utasahau yote. Tunahitaji kwenda kutoa ile sadaka, lakini kuna mtu mmoja anasema, mimi nimekuja leo, sikujua kama kuna sadaka ya shukrani, sadaka ya kuwekwa huru. Kuna mtu mmoja anasema, mimi natamani sana kushiriki mbaraka huo wa sadaka, lakini huna bahasha. Inua mikono pale ulipo, na wale wenye bahasha watakupatia. Inua mkono. Tunaenda kuomba kwa ajili ya sadaka ya pekee ambayo leo Mungu anaenda kubadilisha historia za watu wake katika viwanja hivi. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza vitu vingi ambavyo kwa uhakika kabisa kusudi la Mungu linaenda kutendeka. Usichoke, usichoke kufanya kazi ya Mungu. Usichoke kukaa miguuni pa Bwana. Usichoke kumwangalia Yesu aliyemwaga damu pale msalabani. Usichoke, yuko Mungu kwa ajili yako. Mchana wa leo mpe Mungu nafasi nyingine tena. Mwambie Mungu, siangalii muda niliyosubiri, lakini nakupa nafasi nyingine, nakupa fursa nyingine. Ninaomba unijibu, unijibu mahitaji yangu, unijibu mahitaji yangu. Mpe Mungu nafasi nyingine. Mpe Mungu nafasi nyingine kwa njia ya sadaka. Kwa njia ya sadaka. Patie Mungu nafasi. Kuna namna Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu leo anaenda kupona. Kuna mtu leo anaenda kufunguliwa mambo yake. Patie Mungu nafasi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu zaidi yake hakuna mwanadamu aliyebeba majibu ya maswali ya mwanadamu. Unaweza ukamweleza mtu shida yako ukidhani atakusaidia, lakini ndio kwanza atakuvunja moyo. Kuna watu wengi walieleza watu mambo yao. Kuna watu wengi walieleza watu mapito yao magumu. Kuna watu ambao ukiwaeleza siri zako hawawezi kuvumilia. Kuna mtu ukimwambia siri yako asiposema halali usingizi. Unaweza ukamwamini mtu ukamweleza mapito yako, ukamwambia unajua rafiki yangu nateseka kwenye ndoa, unajua nateseka pale kazini. Unamueleza vizuri na anakusikiliza kana kwamba anakuelewa. Lakini akitoka hapo anajizuia asiseme, lakini anashindwa. Akilala usiku anaota mang'amng'amu, maana hajasema. Ili alale vizuri lazima aseme. Sasa siku ya Sabato kama leo, amekaa chini ya mti fulani pale, jirani kampa juisi ya parachichi na wali na njegere akashiba. Mambo yako yote anayaanika. Rafiki yangu, ngoja nikwambie siri, ila usiseme. Unajua hii neno usiseme huwa ni ya kinafiki. Bwana asifiwe. Acha tu nikuibie, lakini usifanye nini? Usiseme. Unamuona yule mama? Kumbe huwa analala chini, mume wake ndo analala kitandani. Umejuaje? Aliniambia, lakini usimwambie. Huyu naye memory card ilishajaa, iko full. Akiambiwa yana heng heng. Ili na yeye awe salama, anatafuta mwingine. Anamwambia jirani, ngoja nikwambie. Unakuja kushtuka, mambo yako yote kanisa zima linajua, ila sio Buswelu.
Sasa muongo wa kwanza ni wewe uliyeshindwa kuvumilia. Lakini rafiki wa kumwambia mambo yako ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Yeye ana majibu na kila swali kwenye maisha yako. Mimi nakukaribisha kushiriki huduma hii ya maombi. Mahali popote ulipo, Bwana akakutendee mema. Sio mema tu, akakupe uwezo wa kumiliki vile ulivyovikosa kwenye maisha yako. Mimi binafsi ninaamini kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kubadilisha kwenye maisha yako. Usichoke kukaa miguuni pa Bwana. Usichoke. Hakuna kupumzika maadamu unapumua. Tutapumzika Yesu atakaporuhusu tulale. Hapo ndio tutapumzika. Hata mimi namaliza mahubiri hapa, naelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mahubiri mengine. Na bado kazi ya Mungu inaendelea. Endelea kufanya kazi. Kazi ya Mungu tena tutakuwa na mahubiri makubwa kama haya ambayo yatafanyika pale Pasiansi. Nayo pia usichoke kufuatilia. Mungu ataendelea kujitukuza kupitia hayo yote. Lakini mchana wa leo mwambie Mungu atende kitu kwa ajili yako. Wangapi wana imani hiyo? Punga mikono pale ulipo. Basi naamini kila mtu ana bahasha. Ile kwaya iliyoandaliwa inapojipanga hapa kuja kuleta wimbo wa pekee, ninaomba moyoni mwako amini kwamba yuko Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni wa kwanza lakini pia ni wa mwisho. Yeye hatakuacha, hawezi kukuacha, maana amekuchora katika viganja vya mikono yake. Bwana wabariki waimbaji wanapojipanga hapa na kile chombo kinapoletwa hapo, na nadhani mngeleta lile boksi kwa ajili ya sadaka, mnaweza mkafanya namna kaandaa, au kama kuna, naona kuna vyombo vingine hapa. Na mimi nitaomba wala hata mzee wa kanisa usipitishe sahani. Usipitishe sahani. Wao wenyewe wasimame walete hapa. Bwana asifiwe. Maana wanaipeleka miguuni pa Bwana. Tembea ukionyesha kwamba unahitaji kufunguliwa. Leta sadaka yako hapo. Mungu wa mbinguni ataenda kuwatendea. Weka tu chombo hapo. Mkutano mzima utasimama ukileta na kurudisha zile bahasha. Mungu awabariki. Karibuni waimbaji, na Bwana watendee mema. Wakishaanza tu beti ya kwanza, sote tusimame na kuleta.
Ahadi zake Bwana kweli za hakika. Alisema amini, naye atatimiza. Alisema amini, naye atatimiza. Ahadi zake Bwana kweli za hakika. Alisema amini, naye atatimiza. Alisema amini, naye atatimiza. Tena kuna jambo gumu asiloweza ondoa. Ni Mungu muweza yote, hakuna kumshinda. Tena kuna jambo gumu asiloweza ondoa. Ni Mungu muweza yote, hakuna kumshinda.
Na Bwana wabariki sana waimbaji. Na kwa sababu hiyo ninapenda nitumie nafasi hii sasa kuingia katika maombi. Kama jinsi ambavyo tulivyosema, tutaomba kwa ajili ya watu wa Mungu hawa, kama mchungaji wetu wa mtaa pamoja na Pastor Barnaba rafiki yangu watakuja hapa mbele pamoja nami. Sisi hapa mbele tutapiga magoti na kuomba kwa ajili yenu, ili Mungu akawawezeshe kwa namna ya pekee sana. Kupitia sadaka hizi Mungu akajibu maombi yako. Kwa sababu hiyo uwe na imani kwa kile kinachoenda kutendeka. Lakini pamoja na hayo, wakati sisi tunaomba, moyoni mwako mwambie Mungu neno moja: kumbuka sadaka yangu. Yaani wewe moyoni, wakati watumishi wa Mungu wakiomba baraka, wewe mwambie tu Mungu, kumbuka sadaka yangu. Na nina uhakika Mungu atakumbuka sadaka yako. Ikiwa unaweza, si lazima, unaweza ukapiga magoti wakati sisi tunaomba. Lakini ikiwa si lazima kwako, utaendelea kubaki umeketi. Nitaanza mimi kuomba, rafiki yangu Pastor Wabuswelu ataomba, baadaye mtumishi wa Mungu Pastor Barnaba atahitimisha na ategemea kile kitu ambacho Bwana atafanya kwa ajili yako. Karibuni kwa kuomba. Baba na Mungu unaishi milele zote, ninakushukuru sana kwa upendo wako. Ninakushukuru sana kwa baraka zako. Ninakushukuru sana kwa neema yako. Ninakushukuru sana kwa fadhili zako. Ninakushukuru sana kwa upendeleo uliotupatia. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa sababu ya neema yako isiyokoma. Ni kwa sababu ya upendo wako usiokoma. Tumemimina mioyo yetu mbele zako masaa haya. Ninaomba Yesu, unaposikia sala na maombi ya watakatifu mbalimbali duniani masaa haya, wanaokuomba, wanaokuimbia, wanaokutolea sadaka, Yesu ninaomba njoo hapa Buswelu, njoo kwa mtazamaji wetu sehemu mbalimbali walipo. Tunaye rafiki yetu ambaye yuko pale Misri ameomba maombi maalum. Yesu ninaomba ukampiganie katika jina la Yesu. Lakini tunao wafuatiliaji wengi ambao wako pamoja nasi kupitia mitandao ya kijamii. Katika masaa haya, unajua Yesu, tumepiga magoti kwa imani. Tumepiga magoti tukiwa na akili timamu pia. Tumepiga magoti tukijua kwamba Yesu kuna kitu unaenda kutenda katika maisha yetu. Tumepiga magoti tukiwa na uhakika wa majibu ya maswali tuliyo nayo. Tumepiga magoti tukiwa na imani kwamba utazikumbuka sadaka za watoto wako. Tumepiga magoti tukijua Yesu uko upande wetu, hata kama kuna vita kiasi gani, lakini ukweli ni kwamba upo upande wetu. Jina lako Yesu litukuzwe sana. Sasa kuna wanaume na wanawake wamechukua sadaka zao wakaweka kwenye vyombo hivi. Mimi naomba haya yatendeke kupitia sadaka hizi.
Wapone. Kupitia sadaka hizi wapate kazi. Kupitia sadaka hizi wapate uzao. Kupitia sadaka hizi wapate amani kwenye familia. Kupitia sadaka hizi mahitaji yao yote Yesu tumeyaleta madhabahuni pako, kama ulivyokumbuka sadaka za Kornelio, kama ulivyokumbuka sadaka za kina Dorcas, kama ulivyokumbuka sadaka za kina Henoka. Yesu, ninakusihi kumbuka sadaka za watoto wako waliokutolea mchana wa leo. Unapozikumbuka ukawabariki, ukawatakase, ukawaponye, ukabebe maumivu yao. Ninakumbuka mara nyingi sana kupitia matukio kama haya tumeona wengi wakipona, tumeona wengi wakilipwa. Kuna mtu yuko hapa anadai fedha miaka mingi hajalipwa, iwe ni serikalini, iwe kwenye taasisi binafsi, iwe kwa mtu binafsi. Kupitia sadaka zilizotolewa akalipwe madeni yake kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka zilizotolewa biashara yake ikakue kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka zilizotolewa amani ikatawale kwenye maisha yake. Kupitia sadaka zilizotolewa ghairisha mauti iliyoandaliwa na shetani kwa jina la Yesu. Kwa sadaka zilizotolewa ajali zikakome kwa jina la Yesu. Watumishi wako wanatamka baraka zaidi, lakini ni bora Baba wa mbinguni ukachelewa kunijibu hata mimi, lakini hawa ukawajibu kwanza. Itakuwa ni shangwe katika mioyo ya watoto wako, lakini itakuwa ni shangwe binafsi katika maisha yangu. Mchungaji anapoenda kuomba, ninaomba Yesu, sikia, jibu, kubali. Na zaidi ya yote Bwana, kila anayetamani msamaha wa dhambi mchana wa leo apokee msamaha kwa jina la Yesu. Tukaunganishwe nawe tena na kuandaliwa kwa uzima milele katika jina la Yesu, amen.
Baba, asante kwa ajili ya ibada ya Sabato ya leo. Baba, asante kwa ajili ya huduma ya Sabato ya leo. Asante kutuleta katika ibada katika siku hii takatifu ya Sabato. Baba, jina lako na litukuzwe. Asante kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu. Baba, wewe ni mwaminifu. Wewe ulitoa mwanao wa pekee ili sisi wanadamu tupate kuokolewa. Baba, wewe una tabia ya kutoa, na hata mchana wa leo tabia yako imekuwa tabia ya watoto wako. Wametoa sadaka zao, wametoa matoleo yao, na hawakutoa kwa mchungaji, kwa mtumishi wako Mgase, wametoa kwako wewe uliyewaumba. Baba, jina lako nilitukuzwe. Wewe ambaye ulikubali sadaka ya Abili, Baba, kubali sadaka za watoto wako. Wewe ambaye ulikubali na kuitukuza na kuinua ile sadaka ya yule mjane, Baba, kubali sadaka za watoto wako, maana pia wamejinyima, wameleta kwa sababu wanatambua baraka zinatoka kwako. Kubali sadaka zao. Wewe uliyekubali sadaka ya Ibrahimu na hata ukatangaza kupitia katika tukio lile la Ibrahimu kuwa tayari kumtoa mwanaye wa pekee, ukasema sasa wewe Ibrahimu ni rafiki. Baba, unganisha, fanya kuwa marafiki zako watoto wako waliokutolea. Hebu kubali kuwa marafiki zako tangu sasa hadi watakaporuhusiwa kuingia katika makao ya milele. Baba, asante kwa sababu ya moyo wa kutoa ambao watoto wako wameudhihirisha mchana wa leo. Baba, wapokee baraka kwa jina la Yesu. Baba, wabarikiwe katika familia zao, wabarikiwe katika biashara zao, wabarikiwe katika maofisi yao, maana kupitia katika baraka hizo wao wanageuka kuwa baraka kwa ajili ya kazi yako. Oh Yesu, jina lako litukuzwe. Lakini baraka tunayoitamani iliyo zaidi ya yote, Baba wa mbinguni, kubali kila mmoja mchana wa leo aweze kuwa raia katika ufalme wako wa mbinguni. Baba, kubali tuwe raia katika ufalme wako wa milele. Tupe ushindi, dhambi ikome katika maisha yetu, tuandaliwe kukulaki unaporudi kutuchukua nyumbani. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, Baba, kubali maombi yetu. Baba, kubali maombi yetu, ukatende yaliyo mapenzi yako kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Yesu, kwa imani Tano wote tuimbe.
Peke yako nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni mahali pa siri, jina lako Baba litukuzwe sana mchana wa leo. Watumishi wako wameomba kwa ajili ya mkutano huu. Mwinjilisti Mgasa ameomba, Mchungaji Mkari ameomba. Tumeimba wimbo wa sala. Baba, ninategemea miujiza na maajabu yanakwenda kutendeka kwa wana na binti zako mchana wa leo. Maana tumekuja kwa imani, maana tumekuja kwa kuomba, maana tumekuja tukisalimisha maisha yetu kwako. Baba, jina lako litukuzwe. Na kwa kuwa watoto wako wameomba mmoja mmoja, ninaomba Mungu wa mbinguni mapenzi yako yatimizwe mchana wa leo. Aliyeomba kwa ajili ya biashara yake, biashara yake ikafunguliwe. Aliyeomba kwa ajili ya kupata kazi, Mungu kampatie kazi. Aliyeomba usalama wa maisha yake, Mungu kampatie usalama. Aliyeomba kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kifamilia, wengine ya ndoa, wengine ya kikazi, wengine ya mahangaiko ya ulimwengu huu, naomba ukatupatie kila mmoja kwa jina la Yesu. Na jina lako Baba likatukuzwe na kuinuliwa. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu umepokea sadaka zetu. Asante kwa sababu umesikia kilio chetu. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa, maana ndivyo ninavyoomba nikiamini umesikia, kupitia katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina. Amen.